Hello, natumaini uko poa sana na unaendelea kufurahia day yako hii hapa ikiwa iko bomba zaidi. Kuna wakati unafika tu inabidi utoke nje na ukanushe baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukuchafua kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo tunamzungumzia tena mwanakaka Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava, Chibu Chibudenga. Tunafahamu kuna story ambayo ilikuwa inaendelea sana katika mitandao ya kijamii inayomzungumzia mwanakaka Diamond Platnumz kuwa na mahusiano ya kimapenzi yeye na Lulu Diva. Sasa hivi ameamua tu liwalo na liwe, hataki kabisa kuzushiwa msala wa aina yoyote ile. Kwa hiyo akaamua kusema kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz, baada ya video kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, watu wakisema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ana uhusiano wa kimapenzi ama ni mpenzi yeye na Lulu Diva. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanahisi vile, Diamond ameibuka na kukana tuhuma hizo kabisa. Mwanakaka Diamond Platnumz ameweza kuandika kabisa katika ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba sina mahusiano naye na naomba tuheshimiane kwa kila anayesambaza, yule ambaye anasambaza uongo ambao sasa hivi unaendelea katika mitandao ya kijamii, kiukweli anamvunjia heshima kwa namna moja ama nyingine. Na pia mwanadada tunamzungumzia dada yake Esma Platnumz, tunamfahamu kabisa, akaweza kujibu baada ya kaka yake kufunguka kabisa na kutoa kauli yeye peke yake na kusema kabisa kwamba hana mahusiano kabisa na mwanadada Lulu Diva na anaomba watu wamheshimu. Na huyo ambaye anasambaza hicho ambacho anakisambaza, huo uongo na mastori ya uongo uongo kama hayo, basi waache tu kumchokonoa mwanakaka huyo, alafu waache kabisa kwa sababu yeye ana mahusiano. Dada yake Esma Platnumz aliweza kucomment baada ya kaka yake kuposti na kuandika hicho hapo, kutoa taarifa kabisa ya kwamba taarifa ambazo zinasambaa sasa hivi kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Lulu Diva ni za uongo kabisa. Yeye hawezi kabisa kuibuka alafu eti awe na mahusiano na mwanadada huyo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yeye amekanusha tetesi za kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenzake Lulu Diva. Diamond sasa alivyoweza kukomenti baadhi ya kurasa ambazo zilikuwa zinatupia taarifa hizo ya kwamba yeye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Lulu Diva, na akakomenti na kuwataka kabisa watu ambao wanasambaza uzushi huo kuacha mara moja. Sasa mwanadada Esma Platnumz akaweza kumjibu kaka yake baada ya kuandika hivyo ya kwamba yeye ana mahusiano kabisa, akaandika bora, maana wao wanawaza kubomoa familia za wenzao, mambo yao hayo, na akaweza kuachia tusi, unaona eh. Sasa tusi hili si zuri sana niweze kulitamka hapa kwako, wala sio maneno mazuri, maneno ambayo aliweza kuandika baada ya kuandika kwamba hana mahusiano naye na anaomba waheshimiane kwa kila ambaye anasambaza, akaweza kutoa neno fulani vile ambalo si vyema sana nikakutolea kulingana na kanuni na sheria ambazo zinatuongoza sisi watangazaji pia na watu ambao wanazidi kufuatilia mitandao. Weza kuandika neno hilo hapo. Ukiingia katika ukurasa wa Instagram wa mwanakaka Diamond Platnumz utaweza kupata sasa kile alichoweza kukiandika katika ukurasa wake, na akaweza kutamka kabisa hao wanaofanya hivyo bwana, wamemkwaza kiukweli. Na Esma naye akajibu ile comment ya kaka yake alichokiandika, alafu akasema ni bora tu maana wao wanawaza kubomoa familia za wenzao, alafu naye akaachia tena neno lile lile ambalo kakake aliliandika, alafu akaweza akaweka hiyo, akafyonza, yani akawatupia hao ambao wana maneno hayo hapo ya kizushi ya kiuongo, ambao unajua ukiwa unazungumza kitu ambacho huna uhakika nacho, alafu ukawa unamzungumzia mtu, hicho kitu kinaweza kabisa kwa asilimia 90 kikabomoa familia, kwa sababu mwanadada Tanasha Donna akiweza kuona kitu kama hicho hapo taamini kabisa uhalisia kwamba mwanakaka Diamond Platnumz ana mahusiano ya kimapenzi na Lulu Diva, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani, na mwanakaka Diamond Platnumz amekana kabisa kutoka na Lulu Diva, haiwezekani akatoka na mwanadada huyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kabisa kwamba Diamond Platnumz, hiyo video ilivyokuwa inasambaa akiwa na Lulu Diva, watu wakahisi kuwa tayari ni wapenzi. Ni story tu, yamkini ni kazi kubwa sana inakuja, au wamefanya labda kolabo, ndio maana kitu kama hicho kikaendelea kuendelea, lakini ni uongo. Yeye hawezi kuwa kabisa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Lulu Diva. Tunafahamu tukifanya throwback time, ilianza hivi hivi kipindi Mobeto na Diamond, ilikuwa hivi hivi mchezo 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 mpaka kitu kikaja kutiki, ikawa reality, sasa ikawa uhalisia, na Mobeto akaja kuwa na ujauzito, mwanakaka Diamond Platnumz akaweza kujifungua mtoto wa kiume, unaona na vitu kama vile, wakawa tayari sasa ni mtu na mzazi mwenza.
Lakini design fulani hivi kama hii hapa, Diamond Platnumz amefunguka kabisa in public na kukana, lakini kipindi kile alikuwa kila akiojiwa kuhusiana na tetesi ambazo zinaendelea yeye kuwa na mahusiano na mwanadada Mobetto na huku ana mpenzi wake kwa kipindi kile ilikuwa ni mwanadada Zari the Boss Lady, alikuwa anakataa kabisa kuzungumzia hilo, unaona eh? Akiojiwa na kupigia no comments, yeah? Vitu kama hivyo. Tunaelewa wasanii wengi wakiulizwaga vitu ambavyo vina touch na vitu ambavyo vina uhalisia, jibu linakuaga moja tu, mbona kama nasikia tetesi unatoka na Hamisa Mobetto, no comments. Kwa hilo sina comments, vitu kama hivyo, unaona ndo alikuwa anajibu. Lakini hili kwa Lulu Diva amefunguka mwenyewe na kukiri kabisa kwamba hana mahusiano naye na anaomba kabisa watu wamuheshimu, yani aheshimiane jinsi ambavyo anaheshimu mafans na watu mbalimbali, basi hata na mapaparazi pia, maana nyakunyaku kwa bongo si mchezo. Ndo hao hao ambao wameweza kufuatilia na wakahakikisha kwamba wanaigeuza ile story kuwa story nyingine. Nilishakwambia mbongo mpe picha, caption atakuandikia mwenyewe. Ndio hivyo sasa, wameona video, caption wameitunga wenyewe, wakaweza kuanza kusambaza, na ni kitu ambacho kisaundi mzuka, kwa sababu kiukweli kama alivyoweza kucomment mwanadada Esma Platnumz, ni ukweli kabisa. Watu wengi wanawaza kubomoa familia za watu, maana mwanadada Tanasha kwa namna yoyote, wanawake nafahamu wana wivu kinoma, yani hakuna mtu ambaye ana wivu kama mwanamke. Mwanamke ana wivu kwa namna moja ama nyingine, yani hata hiyo tu skendo anaweza akawa na mashaka, na pia ataanza kujiuliza maswali mengi. Inaweza kuta dada watu walikuwa wameona tu ile video akaichukulia poa, lakini kulingana na story ambazo mnyakunyaku wanaendelea kunyapia chini chini na kuzi release hizo story, basi mwanadada yule naye ataanza kujiuliza swali, kwa nini video kama ile na vitu vingine kama hivyo vingi atajiuliza, ilikuwa vipi mpaka wakafanya hivi, unaona eh? In case tu labda ikute mwanadada Tanasha anaelewa nini ambacho kinaendelea kati ya Lulu Diva na Diamond Platnumz, labda wanatoa nyimbo mpya ama ni kazi, wako kazini ndio maana wakafanya vile. Kama anafahamu basi alitampa tatizo. Kwa hiyo mwanadada yule ameamua kufunguka na kudai kabisa hao ambao wanataka kuvunja familia ya kaka yake wakome, alafu akaweza kuwafyonza kabisa, yani kwamba wana maana yani amewagubu, yani hawana lolote. Kwa hiyo waache tu familia mwanakaka Diamond Platnumz, na hivi ambavyo kila kukicha mwanakaka Diamond Platnumz anazidi kumpenda mwanadada Tanasha Donna, upendo unazidi kuongezeka, na sana sana wanatarajia kumpata kijacho wao hivi tu karibuni soon. Tutasubiria kuona huyo JNR anayebiriwa kwa hamu ambaye atakuja hivi soon tu, mtoto yule wa kiume baby boy, ili aweze kujumuika na mababy boy wengine waliopo wawili wa mwanakaka Diamond Platnumz, kwa wao atakuwa ni mababy boy watatu. Kumbuke tu ya kwamba Lulu Diva ameweza kuvishwa pete tu ya uchumba hivi karibuni, kulingana na posti ambazo anaposti katika ukurasa wake wa Instagram, yeye pamoja na Jagwa, mwanamuziki kutoka nchini Kenya. Sasa tunashinda kuelewa itakuweje tu hawe na wapenzi wawili kwa wakati mmoja. Ndio uelewe kuna sometimes manyakunyaku huwa wanakosea sehemu fulani hivi. Ni kweli wananyapia, wanachunguza story mpaka chini ya kitanda, na inaweza ikawa ni ya ukweli ama isiyo ya ukweli, lakini kuna sometimes wanakosea kwa sababu tunafahamu mwanadada Lulu Diva ni mwanadada ambaye si mrahisi wa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, hilo linafahamika na liko wazi. Alafu vingine tena, soon tu walitangaza kwamba yeye na Jagwa ni wapenzi. Sasa itakuwaje iwe tena ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na wakiwa wanatupia picha mbalimbali katika kurasa za Instagram na ikionekana katika baadhi ya mitandao ya kijamii wakiwa ni wapenzi na wakiwa na mahaba mazito kabisa kama mahusiano yao ambayo ni mabichi kwa sasa hivi. Na ikiwa tu ndo hivi soon mwanadada yule ameweza kuvishwa pete ya uchumba na mwanakaka Jagwa kutokea nchini Kenya. Sasa itakuwaje awe tena na mahusiano na Diamond Platnumz? Hilo ndo ambalo linazidi kutatiza na kusumbua watu vichwa. Lakini kulingana na hivyo ambavyo sasa hivi mwanakaka Diamond Platnumz amekanusha taarifa ambazo zilikuwa zinazidi kusambana kuelezea kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi ama wao ni wapenzi yeye pamoja na Lulu Diva, akakanusha kabisa na kuomba tu manyakunyaku waache Kumfuatilia waweze kuheshimiana, kila mtu afanye kazi yake, astiki na kile ambacho anakiamini, hata kama ni kiki. Yeye mwanakaka Diamond Platnumz hataki kiki sasa hivi tena za mahusiano, maana anaelewa kabisa ya kwamba zitamvunjia penzi lake kwa mwanadada Tanasha ambaye amemkamata, amemfanya atulie kama maji kwenye mtungi. Iweje sasa arukeruke? Na ametoka tu juzi kuahidi ya kwamba atatulia kabisa kwa sababu amekipata kile alichokuwa anakitafuta siku nyingi. Hiyo ndo story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii na ikiendelea kuwashangaza watu kulingana na hizo taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa kulingana na hii skendo ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanakaka Diamond Platnumz kukanusha kabisa tetesi zilizokuwa zinaendelea ambazo zinamhusu yeye kuwa na mahusiano na mwanadada Lulu Diva, na akaomba waheshimiane kwa kila ambaye anasambaza mambo hayo hapo katika mitandao ya kijamii. Drop comment yako, zungumzie lolote kuhusiana na hii skendo, au wewe unahisi itakuwa ni kweli ameamua tu kukanusha ili kuendelea kumweka mpenzi wake karibu na kutokumkosea? Na itakuwaje kama ni uhalisia kwamba ni kweli Lulu Diva yuko na mwanakaka Diamond Platnumz na pia yuko na mwanakaka Jaguar kutokea nchini Kenya? Hii inakuwaje kwa upande wako? Drop comment yako uzungumzie kuhusiana na hii story nilokusogezea. Mimi ni Ania Nan nayekusambazia mastori yote haya hapa na presenter wako makini sana ambaye naamini kabisa kila story ninayokusogezea inakuwa iko hot, unaipata vizuri sana. Tunatembea kwenye app mbalimbali na mitandao ya kijamii kuperuzi kuhakikisha kwamba tunakusogezea wewe mastori ambayo yana make headline kwa wakati huu na wakati mwingine katika mitandao ya kijamii, ili uendelee kuelimika, kuburudika, kuhabarika na uelewe nini kinaendelea duniani, TZ na sehemu mbalimbali, mitaani, wapi na vitu vingine kama hivyo. Tunakusogezea mastori ambayo yako hot zaidi. Endelea kutouch na Bongo kwa sababu hapa ndipo unapata mastori yenye uhakika. Sio unaanzaje sasa kuacha kusubscribe na kutana notification ili wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch. Bye bye.